Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo ZITTO KABWE amemkaribisha mwenyekiti mstaafu wa chama cha Chadema Freeman Mbowe kwenye ustaafu na kupongeza ndugu Freeman Mbowe kwa ushindani ulioutoa katika mchakato wote wa uchaguzi mkuu wa chama chenu na kupongeza zaidi wewe binafsi kwa mchango wako mkubwa katika siasa za mageuzi Tanzania na chama chenu, na kukaribisha mwenyekiti mstaafu Mbowe katika ustaafu na kwa kuhakikishia kuwa kuna mengi ya kufanya nje ya siasa na uongozi katika kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kujenga na kustawisha demokrasia ya nchi yetu ambayo inatuhitaji wana mageuzi wote walio ndani na nje ya uongozi, ameandika ZITTO KABWE katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa Chadema uliohitimishwa leo Januari 22 mwaka 2025. Tundu LISSU ametangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho baada ya kumshinda Mbowe aliyekuwa akitetea kiti hicho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.